Habari za asubuhi mtazamaji wa NEC TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Nitakupitisha kwa ufupi kwa yale yaliyojiri katika magazeti ya siku ya leo na hasa yale yaliyopewa uzito wa juu ili kuona na kufanya maamuzi sahihi ni gazeti gani ujipatie. Mtakuwa nami Margaret Chambiru. Mtazamaji wa NEC TV, leo kubwa hapa nchini ni pamoja na kuanza kwa mitihani ya darasa la saba. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasema Magufuli ahamasisha wawekezaji wazalendo, na hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais John Magufuli akizungumza na wakazi wa mji wa Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza katika mkutano wa hadhara hiyo jana. Ni habari katika gazeti la Habari Leo, lakini pia kuna habari nyingine inasema 960,000 darasa la saba kufanya mitihani leo. Habari kwa kina inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi, Chadema walianzisha bungeni, CCM waja juu, ni kuhusu mswada wa sheria Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Upinzani watoka Chiza akiapishwa. Lakini pia kuna habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi inasema viwanda matatani kwa dawa za kulevya. Habari picha hapa inamuonyesha mbunge wa Buyungu Christopher Chiza akila kiapo cha utii bungeni baada ya kuanza kwa kikao cha kwanza cha mkutano wa 12 wa bunge jijini Dodoma hapo jana. Ni habari katika gazeti Mwananchi. Gazeti Mtanzania, Ndugai wapinzani wapimana ubavu bungeni, madai ya wapinzani kununuliwa serikali kuhamia Dodoma vyatikisa. Lakini pia hapa kuna habari picha ni ufafanuzi waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama akitoa ufafanuzi kuhusiana na hoja zilizojitokeza bungeni hiyo jana. Lakini pia habari ile ile ya watahiniwa 960,000 kufanya mitihani darasa la saba kwa mfumo mpya. Ni habari katika gazeti Mtanzania. Gazeti la Uhuru, Dr. Bashiru usiyemjua amaliza siku 100 akiwa katibu mkuu wa CCM. Nani anazungumza nini kuhusu msomi huyu? Mwenyewe asimulia alivyotoka familia maskini. Na hapa kuna habari picha ikionyesha Dr. Bashiru akizungumza na vyombo vya habari. Lakini pia kuna habari nyingine inasema JPM ashtukia msamaha wa kodi, awaagiza mawaziri kuchunguza. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Gazeti Nipashe, askari 10 matatani kifo cha mahabusu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema upinzani wasusia bunge. Ni habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe kama linavyoonekana. Gazeti Raia Mwema, Lowassa avuruga wapinzani wake, hakuna kulala Monduli. Profesa Shivji anasema barua kwa wapendwa wanafiki. Lakini pia kuna habari hapa inasema Bashiru atia neno sakata la makontena. Ni habari katika gazeti Raia Mwema. Gazeti la The Citizen kuna habari inasema familia ya Valambhia yaitaka serikali kuwalipa bilioni 280. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Tanzania kuzungumza na Kenya ni kuhusiana na miradi katika mto Mara. Hilo ni gazeti, lakini pia hapa kuna maandalizi kwa ajili ya wanafunzi wakionekana, habari picha hii wakifanya maandalizi ni katika kujiandaa kwa mtihani wa darasa la saba ambao unaanza hii leo. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti Daily News, JPM awasha moto ni kuhusiana na vita dhidi ya uvuvi haramu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mwanasheria mkuu amaliza mjadala kuhusiana na muswada wa Dodoma kuwa jiji. Hizi ni habari katika gazeti la Daily News. Gazeti la The Guardian, serikali ya ahidi kuisaidia benki ya kilimo ili iweze kufanya vema katika kuhudumia sekta hiyo. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema JPM awakumbusha viongozi wa umma kwamba wao ni watumishi wa watu.
Lakini pia kuna habari nyingine ile ile ya wapinzani, kambi ya upinzani yatoka nje wakati mbunge akiapa jana. Ni habari katika gazeti la The Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa haraka kwa upande wa habari za michezo. Gazeti la Guardian, habari kubwa ni kuhusiana na TFF yamtaja Mengi kuwa mlezi wa Serengeti Boys. Hii ndio habari kubwa katika gazeti la The Guardian. Gazeti Daily News, Samatta kunogesha michuano huko Uganda. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mkutano wa kitaifa wa wanariadha waaahirishwa. Lakini pia ile ile habari ya Mengi kuwa mlezi wa Serengeti Boys imejitokeza katika gazeti la Daily News. Gazeti la The Citizen michezo, mtazamaji wa NEC TV, habari kubwa inasema ni kuhusiana na kamati ya kimataifa ya Olympic yamaliza utata kuhusiana na mabondia wa Tanzania. Ni habari kubwa katika gazeti la The Citizen, habari ya michezo hiyo. Gazeti Raia Mwema, Chirwa chui aliyejivisha ngozi ya kondoo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Traore mwanadamu anaishi baadaye anaishia. Lakini pia katika gazeti la Nipashe kuna habari inasema Simba wategana kuchukua fomu. Habari nyingine ni ile ile ya Dr. Mengi mlezi Serengeti Boys, ni habari katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru michezo, habari inasema Yanga chini ya uchunguzi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Amunike kumkosa Kapombe ni pigo. Na pia kuna habari inasema takwimu za Uganda haziitishi Stars, ni kauli ya Tigana. Ni habari za michezo katika gazeti la Uhuru. Gazeti Mtanzania, Stars yaweka rekodi mpya. Hii ndio habari kubwa, lakini pia kuna habari inasema TAKUKURU watua Yanga. Ni habari za michezo katika gazeti la Mtanzania. Gazeti Mwananchi, Yanga yapewa mchongo mpya, lakini pia kuna habari inasema Tanzania yapata pigo Olympic, wadau wavunja ukimya. Ni habari ya michezo katika gazeti Mwananchi. Gazeti la Habari Leo michezo, Samatta anogesha kambi Stars. Habari nyingine inasema Pluijm roho kwatu kwa ngoma. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nahitimisha magazeti kwa kupitisha katika moja ya makala za siasa zilizoandikwa katika moja ya magazeti ya asubuhi hii, na hili ni gazeti la Habari Leo. Kuna makala katika ukurasa wa 16 inasema kampeni zisaidie kutathmini wagombea na sera za vyama vyao. Ni katika kuelekea uchaguzi mdogo wa wabunge katika majimbo mawili pamoja na kata katika baadhi ya kata katika Tanzania bara. Makala hii ni kinukuu moja ya maandishi katika makala hii inasema kutokana na umuhimu wa wabunge katika majimbo na madiwani katika kata, wananchi wanaoishi kwenye majimbo ya Monduli na Ukonga na kata 13 zinazofanya uchaguzi huo mdogo wahudhurie kampeni za uchaguzi za vyama vilivyosimamisha wagombea, kisha watathmini sera zao ili kuwa na maamuzi sahihi ya kuchagua kiongozi bora atakayewaletea maendeleo. Ni habari iliyoandika katika gazeti hili la Habari Leo na Bartolomeo Wandi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mtazamaji wa NEC TV, mpaka hapo ndio nimefikia mwisho wa mapitio ya magazeti kwa asubuhi ya leo. Nikutakie siku njema.